Kule unakoenda.
Amina.
Kuna namna unatakiwa kuchukua hatua ya kutoka. Toka wewe. Mwambie kabisa, toka wewe.
Toka wewe.
Wengine mnataka kutoka si nyumba ya baba yako tu. Haleluya.
Amina.
Hata ugonjwa unaoogopa nao ni baba yako.
Amina.
Umaskini unaoogopa na wenyewe ni baba yako. Kwa sababu wana wa Israeli walikaa miaka 400, hali ya utumwa ilikaa ndani yao. Ile ilikuwa ni ubaba kwao. Miaka 400 wewe hujaiona wenzio wanateseka, hujui waliwekewa nini. Kwa hiyo kila mtu anasema Musa, bora tuendelee kumtumikia Farao kuliko kutoka. Kwa nini? Misingi ya utumwa. Ndio maana kuna walokole wengi leo ukimwambia fanya cha kwako, anasema ah, bora kuajiriwa. Si, yaani sio kuajiriwa kusema tu kuajiriwa ameajiriwa. Ah, yaani hivi. Hana ana uwezo wa kuanzisha ajira siku hizi. Ajira ni chache ila kazi ni nyingi. Mpe mkono mzima. Mwambie kwa sauti. Mwambie kwa sauti.
Ajira ni chache, ila kazi ni nyingi.
Na hazijaisha mpaka leo. Kazi ni mpaka uone serikali inatuambia kwamba inabidi vijana wapewe mikopo wakafanye kazi. Maana yake wanajua kazi zipo. Haleluya. Ah, zimetangazwa zipo. Ina maana kazi ila ajira ni chache. Fortunata amewaza kweli, mtumishi unaongea nini? Kwa nini sisi hapa tuna darasa la wengi, tuna darasa la kati na kuna wale kabisa kupaa huko. Unafika sehemu ni neema ya Mungu tufanye nini? Itusogeze. Sasa neema ikiwepo, usianze kutafuta kazi, usianze kutafuta ajira, tafuta kwanza
Kazi. Amina.
fungua kwanza kazi yako. Endelea bwana.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Mungu anamwambia atakufanya kuwa taifa. Kwa hiyo kuna baraka za Mungu ili zije maishani, huwa zinaangalia msingi uliowekewa ndani.
Amina.
Narudia tena, kuna baraka au kuna agano la baraka ili lifanye kazi ndani yako. Mungu anaangalia kwanza msingi. Akiona msingi ni mbovu, hautakaa uzipate mpaka utoke kwenye hiyo hali. Unajua, let's say nataka niongee na mtu mmoja. Si nihudumie. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie.
Amina.
Njoo binti yangu pale. Kule mwisho. Njoo mama. Mwanangu umesoma mpaka darasa la ngapi? Form 4. Mwanangu umesoma mpaka darasa la hao wote Mungu aliwekeza kitu ndani. Aliwekeza nini? Kinachowatesa wanaishi kwa kujihurumia na kutafuta kuhurumiwa. Kutafuta nini?
Kuhurumiwa.
Hawawezi kuhurumiwa. Na leo Mungu anafanya jambo.
Amina.
Hakuna kuhurumiwa kutakakokuvusha. Kile unacholia sio chenyewe, ila ni kazi mpaka ifunguliwe.
Amina.
Mungu anasema tokeni mahali pa kujifariji. Inua mkono juu. Mnataka kutoke mahali pa nini?
Kujifariji.
Yaani hamuhitaji kufarijiwa na kutiwa moyo, ni front line.
Amina.
Na hiyo nguvu itaanza kazi sasa hivi, kwa sababu hawa inatakiwa watoke mahali ambapo wanajifariji.
Amina.
Hawahitaji kutiwa moyo ili waende mbele, wanahitaji mkono wa Mungu wakubali ili watoke mahali wanapojifariji. Njoo hapa. Hakuna huruma ya mwanadamu itakuvusha. Nimesema nini? Inua tu mikono juu leo, neema ya Mungu inakuonekania. Hawa wote nataka neema ya Mungu ifanye kazi kwao.
Amina.
Mwanangu njoo hapa. Kadiri Mungu alivyokuona mwanzo, sio kile anachokiona sasa. Vile ulikuwa unasema nitapambana mpaka senti ya mwisho, ndio Mungu anakitaka hicho leo.
Amina.
Ndicho hicho Mungu anakitafuta kwako leo.
Amina.
Ile misingi iliyoingia katikati ikawazuia msipige hatua,